Mungu atakomesha vita vya korona. Maanake korona ni vita. Tunapambana na ugonjwa huu ndio tuweze kurejea mahali tulikuwa na tufike Galilaya. Lakini niko hapa nikwambie ya kwamba hivi vita vya korona haviwezi vikamshinda Mungu. Hivi vita vya ulimwengu haviwezi vikamshinda Mungu. Biblia inasema kwamba avikomesha vita, na leo tunakiri ya kwamba atakomesha vita vya korona. Tunapoomba leo, tunapofunga na kuweka mataifa mbele zake Mwenyezi Mungu, tutamke neno ambalo tumesoma katika kitabu cha Zaburi ya kwamba wewe Mungu yu pamoja nasi. Tumeona matendo yako makubwa ya kutisha. Wewe ni Mungu ambaye Baba unatukuzwa ulimwenguni mzima. Wewe ni Mungu ambaye Baba unakomesha vita. Hehe. Baba, komesha vita vya korona, komesha vita vya uchumi mbaya, komesha vita vya umasikini, komesha vita vya magonjwa, komesha vita vya depression na stress na ulcers, komesha vita Mwenyezi Mungu, maana hivi vyote ni vita na kuna Mungu ambaye anavikomesha. So leo tunapoomba na kufunga, tunaambia Mwenyezi Mungu, Biblia imetuambia kwamba Baba u pamoja nasi, wewe ni Mungu wa majeshi, Mungu wa Yakobo, wewe ndiye ngome yetu. Wewe Mwenyezi Mungu sababu ndiye ngome yetu. Tunapokukimbilia Bwana tunapata msaada. Komesha vita vya korona, komesha vita vya magonjwa, komesha vita vya depression, komesha vita katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Taja vita vyovyote vile ambavyo unahisi katika moyo wako, uambie Mwenyezi Mungu avikomeshe, maana Biblia imetuambia ya kwamba anakomesha vita hata mwisho wa dunia, na atakomesha katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Jina la Mwenyezi Mungu litukuzwe. Baba, asante, maana leo tunapoingia katika maombi haya, wewe Mwenyezi Mungu unaenda kukomesha vita, na kwa sababu wewe ndiye ngome yetu, tunapokukimbilia tutapata msaada, hatutaibika na vyote, na ulimwengu mzima utakiri na kukutukuza ya kwamba wewe ni Mungu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mtu anisaidie kusema amen and amen and amen.